Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Mwendelezo wa Sharhu Sunna, leo tukiwa katika masala ya 145. Qala al-muallif rahimahullah, Muallif rahimahullah amesema, wa idha ra'aita ar-rajula, na pindi utakapomuona mtu, yajlisu ma'a ahli al-ahwa'i, anakaa pamoja na watu wa bid'a, watu wa matamanio, fahdharhu, basi umhadharishe kwa kumnasihi kwa mujibu wa kitabu na sunna na aqwali za wema waliopita, jambo hili ni haram. Waarifuhu, namjulishe hukumu yake, kwamba mwenye kukaa na watu wa bid'a baada ya kujua hukumu yake, yeye pia ni hukumu ya hawa ambao anakaa nao, kwa maana naye pia atakuwa ni mtu wa bid'a. Fa in jalasa ma'ahu, kama ataendelea kukaa pamoja na huyo mtu wa bid'a, ba'dama alima, baada ya kujua ya kwamba jambo hili halifai, bali akaendelea kwa inadi, kwa kupinga na kuona kile ambacho ulichokieleza si haki, bali wale watu ndio watu wa haki, fattaqi, basi jiepushe naye, sikae naye pamoja. Fa innahu sahibu hawa, hakika yeye hapo tayari atakuwa ni mtu wa bid'a, ni mtu ambaye anafuata matamanio, kwa sababu kama anafuata maandiko tayari wewe ulishamjulisha maandiko yanasema hivi, yeye akayapinga. Kwa kuyapinga kwake hapo atakuwa ni mtu wa matamanio. Ahlul ahwai, watu wa matamanio, hum alladhina yattabi'una ahwaahum wa nazaatihim, ni wale ambao wanayafuata matamanio yao na fikra zao. Wala yattabi'una alkitaba wassunnata, na wala hawafuati kitabu na sunna. Innama yattabi'una ma tahwahu anfusuhum, hakika si vinginevyo wanayafuata yale ambayo yanatamaniwa na nafsi zao. Wa idha khalafa alkitabu wassunnatu ahwaahum, pindi kitabu na sunna itakapopingana na matamanio yao, wataraku alkitaba wassunna, na wanaacha kitabu na sunna. Wama wafaqa ahwaahum, kile ambacho kinawafikiana kinaendana na matamanio yao, akhadhuhu, wanakichukua kwa mikono miwili, wanakikumbatia, wanakifurahia. La an imanin bih, si kwamba wanakichukua kwa kukiamini kwamba hii ni haq na huu ndio mwongozo wa haq, bali wanaichukua kwa sababu kimeendana na matamanio yao. Walakin li'annahu wafaqa ahwaahum, sababu ya kukichukua kitu hicho kimeendana na matamanio yao, hiyo aya au hadithi au athar imeendana na matamanio yao. Wa hadhihi tariqatu lyahudi, na hii ndio njia ya Mayahudi katika dini yao. Wa inna alyahuda, hakika Mayahudi, innama yuti'una ar-rusula, hakika si vinginevyo wanawatii mitume, fima wafaqa ahwaahum, Katika yale ambayo yanawafikiana na matamanio yao. Wama khalafa ahwaahum khalafu rusula fihi, na yale ambayo yanakhalifiana na matamanio yao Mayahudi wanawakhalifu mitume katika mambo hayo. Mitume wanakuwa na mwongozo mwingine na wale Mayahudi wanafuata mwongozo mwingine. Na kwa kuwa mitume walikuja na kitu ambacho hakiwafurahishi watu hawa, wanafanya moja ya mambo mawili: fa imma an yaqtuluhum, imma wawapige vita na kuwaua, waueni hawa kwa sababu hawa wataharibu sheria zetu ambazo zipo. Kuwaacha hawa wakiendelea kuwa hai wataharibu sheria zetu. Kwa hiyo watapigwa vita, na wakifanikiwa watawaua, na ikiwa wameshindwa kuwaua, wa imma an yukadhibuhum, na imma watawakadhibisha. Hawa ni waongo, walichokuja nacho sicho. Hii ndiyo njia ambayo wanayoitumia watu wa bid'a. Ukija na haki, kitabu na sunna, wanakupiga vita, na kila wakikupiga vita, mafanikio wakiona hamna, wanatangaziana wewe muongo, unapotosha watu, unapotosha watu. Hii ni njia ambayo alikuwa anaitumia Mayahudi kwa ajili ya kuizima nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala Allah ta'ala, kama alivyosema Allah ta'ala kullama jaahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kadhabu wa fariqan yaqtulun. Na kila ambavyo walipokuja mitume, kila ambavyo alivyokuja mtume kwa kile ambacho hakipendwi na nafsi zao, kila mtume alipokuwa anakuja na sheria ile ambayo haipendwi na nafsi za Mayahudi, fariqan kadhabu, kundi la mitume likawa limekadhibishwa, wa fariqan yaqtulun, na kundi lingine likawa linapigwa vita na kuuliwa. Kwa maana baadhi ya mitume wamewakadhibisha na wengine wakawa wamewaua kabisa. Al-Maida aya ya 70. Waqala fil munafiqina min hadhihi al-umma, na Allah tabaraka wa taala ameeleza katika wanafiki wanaotokana na umma huu. Wa idha du'u ila Allahi wa rasulihi, na pindi wanafiki wanapoitwa kwa Allah na mtume wake, liyahkuma bainahum, ili wahukumiwe baina yao, yani mtume wa Allah ili ahukumu baina yao kwa mujibu wa kitabu na sunna. Idha fariqun minhum mu'ridun, ghafla mara utaliona kundi miongoni mwa hao ni wenye kupinga, hatuendi sisi, huyo ni mtu gani bwana, kienda huko atasimamisha haya na haya, huyu anatuharibu bwana, huyu kadha wa kadha. Wa in yakun lahumul haqq, lakini kama hao wanafiki wakiwa na jambo la haq, likiwapata jambo la haq, ya'tu ilayhi mudh'inin, wanaenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa unyenyekevu, wanaenda hali ya kuwa watiifu. Wakiitwa kwa jambo ambalo halifurahishwi na nafsi zao hawaendi, lakini wakiwa na jambo ambalo ni la haki na ile haki ni ya kwao, yatu ilaihi mudhinin, wanaenda kwa mtume hali ya kuwa ni wenye kumtii haraka haraka.
Tumekuja. Naam, kwa kuwa haya yanaendana na nafsi zao. Suratu Nur aya 48 mpaka 49. Hadhihi tariqatu ahli al-ahwa'i qadiman wa hadithan, hii ndio njia ya watu wa matamanio wa zamani na wa sasa. Falqiyasu lilhaqi indahum, bas kipimo cha haki kwa wao, wama wafaqa ahwaahum, ni kile ambacho kinawafikiana na matamanio yao. Hapo ndio ataijua kwamba hii ni haki. Wama khalafa ahwaahum fahuwa albatilu, na kile ambacho kinakhalifiana na matamanio yao basi hiyo ni batil. Wao batil na haki wanapima hivi, kinachopendwa na nafsi hiyo ni haki, na kinacho khalifiana na nafsi hiyo ni batil. Walau nazala bihi Jibrilu ala Muhammadin, hata kama jambo hilo ameteremka nalo Jibril akaja nalo kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fa innahu indahumul batil, hakika jambo hilo kwa hao watu wa matamanio wao wanaona ni batil. Uwe na aya za Makka na Madina, nasikh na mansukh, hadithi sahihi na dhaif, tena iliyokuwa sarih, kwa kuwa haiendani na matamanio yao, kwao hiyo ni batil. Hadhihi tariqatuhum, hii ndio njia yao watu wa matamanio wa zamani na wa sasa. Wa hadha ma alayhi firaqu dhalali min hadhihi al-umma, na njia hii ndiyo ambayo wanayo makundi ya upotevu katika umma huu. Nye hayupo. Njia hii ndiyo ambayo waliokuwa nayo makundi yote yaliyopotea katika umma huu. Fa innahum, hakika hao waliopotea, la yaqbaluna ma jaa anir rasuli sallallahu alayhi wasallam, hawayakubali yale ambayo yamekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bal la yaqbaluna ma jaa fil Qur'an, si hivi tu, bali hawayakubali hata yale ambayo yamekuja ndani ya Qur'an. Wala yaqbaluna ma jaa fi sunnati, na wala hawayakubali yaliyokuja katika sunna, mimma yukhalifu nihalahum wa ahwaahum, miongoni mwa yale ambayo yanakhalifu nyenendo zao na matamanio yao. Wao ni watu wenye kuweka misimamo, msimamo wetu hivi, hili ibada, hili ibada, hili ibada, hili ibada, hili ibada, ili mtu tuendane naye ashike hili, ashike hili, ashike hili, ashike hili, ili mtu tusiendane naye apinge hili, apinge hili, apinge hili. Wala usisumbuke kwa watu hawa ukatoa aya na hadithi, wao hawaelewi hilo, kwa kuwa wana misimamo ambayo tayari wameshapewa. Fa imma an yuawwaluhu wa yuharrifuhu, dalili hiyo ukiileta inayopingana na matamanio yao, imma wataitafsiri kwa namna wanavyotaka wao au wataibadilisha. Kama vile ukisema arrahmanu ala al-arshi istawa, ili kupinga kwamba Allah tabaraka wa taala yupo juu ya arsh, yuko popote, wanasema istawa Ni maana yake istaula, kwa maana Allah tabaraka wa taala ametawala katika arshi kama alivyotawala katika ardhi. Kwa hiyo Allah yuko popote. Kwa hiyo kama hawajaifanyia ta'wili basi wataibadilisha. Wa imma an yukadhibuhu, wakishindwa yote mawili kuingiza tafsiri zao, wakashindwa pia kuibadilisha, watamkadhibisha msemaji huyo muongo. Hawa ndo wanafiki. Tuliambiwa na wazee wetu kwamba watakuja watu ndio hawa bwana. We ni muwahabi wewe, anaangukia huo kwamba wewe ni muwahabi. Hadhihi tariqatuhum, hii ndio njia yao. Yaqulu almuallif rahimahullah, muallif anasema fahdhar haulai, jihadhari na watu hawa, antajlisa ma'ahum, kukaa pamoja nao. Jihadhari kukaa pamoja na watu hawa. Liannahum yuathiruna fika, kwa sababu wao watakuathiri wewe. Wewe una msimamo wa haki, lengo lako ni kushika kitabu na sunna. Hawa watu hawapo hivyo, watakuathiri. Warubama taqtani'u bitariqatihim, na wakati mwingine utaishika njia yao, utaacha ile njia ya haki, utaishika njia yao. Fatakuna ma'ahum, na utakuwa pamoja nao, hatari itakuwa kubwa. Fabtaid anhum, kwa jiweke mbali na hao. La tujalis ahla albid'i, usikae na watu wa bid'a. Sawaun kanat bid'an fil i'tiqadi, sawa sawa bid'a yenyewe ilikuwa katika mambo ya kiitikadi. Tunaposema bid'a ya kiitikadi vipi? Aqida ya ahli sunna wal jamaa, arrahmanu ala al-arshi stawa. Yeye anasema Allah tabaraka wa taala yupo kila sehemu, hata tumboni mwake yupo. Hii ni bid'a ya nini? Ya aqida, na mfano wa mambo kama haya. Kwa hiyo hata kama ikawa ni bid'a ya kiaqida, kaljahamiyati, kama Jahamia ambao wanasema Qur'ani ni makhluq. Haya ni mambo ya kiaqida. Qur'ani wanasema ni kiumbe, wao wanasema ghair makhluq. Qur'an kalamullah, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal mu'tazila, na mu'tazila, wa ghairihim, na wengine wasiokuwa hao, ambao wanapinga kwamba Allah hana sifa na hana majina. Allah tabaraka wa taala hana sifa wala hana majina. Kishasema kwamba Rahmani ni yeye yeye, Al-Malik ndiyo yeye, Al-Azizi ndiyo yeye. Hawe na majina haya yote. Yeye Allah ni Allah, jina lake ni Allah, hana majina mengine. Kadhalika Allah tabaraka wa taala hana sifa. Kisema biyadihi almulk, yadi kwa maana ndio ukasema kwamba miongoni mwa sifa za Allah na mkono, lakini mkono wa Allah ufanani na chochote. Wasema la, umemfanya Allah tabaraka wa taala sawa sawa na kiumbe, na wewe umemfananisha Allah, na mwenye kumfananisha Allah ni kafiri. We kafiri wewe. Kwa hiyo sifa yao anasemaje? Allah anaona bila ya jicho, Allah anaongea bila ya kinywa, Allah anasikia bila ya sikio. Hao ni Mu'tazila. Kwa hiyo ikiwa bid'a ya kiitikadi kama Jahmiya, kama Mu'tazila na wengine wasiokuwa hao, min ahli albid'i, miongoni mwa watu wa bid'a, au bid'an fil ibadati, au ikawa ni bid'a katika ibada.
Huyo akawa bid'a yake sio kwenye mambo ya aqida. Kwenye aqida iko vizuri, Lakini bid'a yake katika mambo ya kiibada, namna ya utekelezaji wa zile ibada, kianzia sala, funga, zaka, ibada ya mavazi na mambo mengine, akawa analeta mambo ya bid'a. Usilipuuzie hili. Kalladhi ya'buduna Allah ala jahli wa dhalali, kama yule ambaye kama wale ambao kalladhina ya'buduna Allah ala jahlin wa dhalali. Anatoa mfano kwamba hawa bid'a yao ya kinini, ya kiibada. Ni nani ambao wanafanya bid'a ya kiibada? Kama wale ambao wanamwabudu Allah juu ya ujinga na upotevu, hawana ilmu, wameingia katika ibada hali ya kuwa ni wajinga, wapo katika dhalala yao. Wayatazahaduna, wanaonesha zuhudu kwa watu kwamba wameipa nyongo dunia. Na hii hali wanayo watu wa sampuli mbili. Makhawarij wao wameonesha hali yao kuto kuitamani kabisa dunia, huwa wanavaa viguo vinyepe nyepe vimechanika chanika, ni zuhudu hiyo. Wanamwabudu Allah kwa ujinga wao, fikra zao ni jihadi. Sasa hii jihadi wanavyotaka kuiendesha wao kwa ujinga, bila ya ilmu, bila shurut. Wayatazahaduna, na wanaipa nyongo dunia. Wayataabaduna, na wanamwabudu Allah kwa ujinga. Walakinnahum ala ghairi dalili, lakini wao wanamwabudu Allah, wanaipa nyongo dunia bila ya dalili. Chochote wanachokifanya hawana dalili. Ukiwauliza wewe unachokifanya hichi, ipi dalili inayokujulisha jambo hili kuwa ni ibada? Bwana, mimi mambo ya kuombana ombana dalili haya, wewe umeambiwa fanya ibada. Ipi dalili inayojulisha kwamba tusifanye hivi? Ambia wewe unavaa magauni, yani ile kanzu nzuri inaitwa gauni. Kwa hiyo unatakiwa uvae vipi? Uvae kijisuruali kilichobana, uvae kijipanjabi kwa ajili ya msamba. Ukienda msamba, yani vita kimazoezi mazoezi tu. Uvae kama nguo wanazovaaga matablighi zile, ina pepe la mbele na pepe la nyuma. Zuhudu. Ukivaa nguo hizo zenye mapepe, basi mashallah, wewe unaonekana mashallah, huyu mwenzetu. Unachanika msamba vizuri, kirusha teke linaenda, linapaa juu vizuri. Sasa unavaa gauni teke, ukirusha hivi nguo inagoma. Kwa hiyo hawa wanayaendea mambo haya bila dalili, wala ghair wa ala ghairi huda, na bila ya muongozo maalum. Muongozo maana yake kitabu na sunna. Wa hadha yantabiqu ala sufia, haya yote tuliyosema haya yanaendana na yanaambatana na masufi. Masufi wao wanamwabudu Allah juu ya ujinga na dhalala, wanaipa nyongo dunia, wanamwabudu Allah, lakini wao hawana dalili wala hawana mwongozo. Wa hadha yantabiqu ala sufia, hili linaendana na masufi. Waman wafaqahum, na wote ambao wanaendana na masufi. Sababu masufi tulisema wana vigawanyo ikhwa, wanagawanyika takriban kama katika tarika zaidi ya 13, na wote hawa ni masufi. Tatolea mfano mbele, mimman hum mubtadi'a fil ibada, miongoni mwa wale ambao wao ni watu wa bid'a katika ibada zao, au kanat bid'atuhum, au ikawa bid'a yao fima huwa duna dhalik. Hapa ametolea bid'a ya sampuli mbili, ikiwa ni bid'a katika aqida au bid'a katika ibada, na hawana dalili. Sasa anasema huu mfano tuliotaja mwisho unaendana na masufi.
Na wale wanaowafikiana na masufi, au kanat bid'atuhum fima huwa duna dhalik, au mtu yeyote ambaye bidaa yake itakuwa haiambatani na mambo haya mawili tuliyoyataja. Wal bid'u takhtalifu, na bid'a inatofautiana. Wa kulluha sharrun, na zote ni nini? Ni shari, zote ni mbaya, zote ni mbaya. Wa kulluha sharrun la yutasahalu fiha, zote hizi ni shari, shari ambayo haifai kufanyiwa tasahuli. Tasahuli maana yake nini? Kuifanyia uzembe. Hili nalo dogo tu bwana, hili hilo mwachie bwana. Hakuna kufanya tasahuli. Shari zote, bidaa zote ni shari, hakuna kufanya tasahuli katika bidaa hizo. Wala yuqalu, na wala pasisemwe na mtu, hadhihi bid'atun yasiratun, hii bidaa ndogo, hii bidaa ndogo, pasisemwe hivyo. Mwana sunna usifikie kusema haya, hii bidaa ndogo. Liannaha kashararatin, hiyo bidaa ndogo ni kama cheche ya moto. Anatoa mfano, bidaa ndogo madhara yake ni kama cheche ya moto. Kashararati minan nar, ni kama cheche inayotokana na moto. Idha turikat, cheche hii ikiachwa, ahraqat ma haulaha, itaunguza sehemu iliyo pembezoni mwake. Si unaiona cheche ndogo itaunguza nguo yako. Kona huyu ukiona bidaa yake ni ndogo, bidaa hii ndogo itamfanya yeye aingie kwenye bidaa kubwa zaidi. Kwa usiseme bidaa hii ni ndogo tu. Wa idha budirat, itakapowahiwa hii cheche hii itakapowahiwa, wa utfiat, na ikazimwa, salima nnasu min sharriha, watu watasalimika kutokana na shari ya cheche hiyo. Albid'u hakadha, na bidaa ndio hivyo hivyo ilivyo. Ukiwahi mapema mapema ukaizima, ukamwona mtu anafanya ukamfuata, alafu mbona unaona unafanya hivi, una dalili juu ya hili? Ipi hujja? Naomba kitabu na sunna. Nani kakutangulia katika hili? Bana, naomba samahani. Sio niombe samahani mimi, muombe samahani Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye unamwabudu bila ilmu. Usirudie tena hapo basi, inshallah. Alirudi tena. Mnafahamu? Kama vile cheche ya moto ukiwahi kuizima basi haitounguza nguo, na vile vile hii bidaa ndogo mkiwahi kuizima madhara yake yatakuwa yameondoka. Fa'ala almuslimina, basi na wapasa Waislam an yahdharu min almubtadi'ati, wajihadhari kutokana na mtu wa bid'a. Waislamu wanatakiwa wajihadhari kutokana na mtu wa bid'a. Watu wote wa bid'a mujihadhari nao, kwa kuwa wewe ni Muislamu, ajihadhari Muislamu na watu hawa. Wala yuhsinu bihim dhanna, Waislamu wasiwadhanie vizuri watu wa bid'a, wasiwadhanie dhana nzuri watu wa bid'a. Sema musiwadhanie vizuri watu wa bid'a, au yaghtarru bima yadhharu minhum, au Waislamu wasidanganyike kwa kile ambacho kinadhihiri kwa hao watu wa bid'a, min ba'dhi almadhahiri, kutokana na baadhi ya mambo ambayo yanaonekana wazi. Usidanganyike kwa uwazi, mtu huyu ni mchapa ibada, kwa uwazi mtu huyu ni mpole, kwa uwazi mtu huyu ni mkarimu, kwa uwazi mtu huyu anawasaidia watu, kwa uwazi mtu huyu ana ilmu, kwa uwazi mtu huyu ni tajiri, kwa uwazi mtu huyu anafundisha sana, kwa uwazi. Msidanganyike na uwazi wake. Mnaelewa ya jamaa? Wayaquluna, Waislamu ikafikia pahali wakawa wanasema haulai ahlu ibadatin, hawa ni watu wa ibada bwana, huoni wanafanya ibada.
Sifikie pahali hapo. Yani Waislamu wasiseme haulai ahlu ibadati, ahlu ibadati, hawa ni watu wa chapa ibada. Mmeelewa hapo? Hata kama kwa uwazi wanachapa sana ibada, siseme hawa chapa ibada, kwa sababu ibada ya mtu wa bid'a haikubaliwi na Allah. Tunaelewana jamaa? Kwa hiyo msidanganyike na hichi kinachoonekana uwazi wake, ukasema haulai ahlu ibada au haulai ahlu taubatin, hawa watu wa toba bwana, muda wote mtu wa istighfari, astaghfirullah wa atubu ilayhi, watu wa toba tu hao, wanalia kabisa, machozi yanabubujika, machozi mpaka umekuwa mweusi kwa kulia sana. Sidanganyike. Akiomba dua yake mikono ameiweka hivi, wenyewe wanatia huruma, anaweka hivi mikono hivi na shingo pembezoni, anaomba dua mpaka unamwonea huruma. Sidanganyike kwa hilo. Haulai yufarriqu, haulai yuraqiquna alqulub, hawa wanawatia watu, hawa watu hawa wana nyoyo laini. Sema moyo wake laini kweli, achelewi kulia huyu, akiomba dua kidogo analia. Au wanawahimiza watu wawe na nyoyo laini. Sidanganyike kwa hilo kwamba ana moyo laini na moyo nzuri. Haulai ahlu dhikri, wala msiseme kwamba hawa ni watu wa dhikri bwana, wanafanya adhkari muda wote, mashallah. Yeni kwamba mtu wa bid'a asifiwi, hata kama kwa uwazi anafanya sana hayo mambo. Sema jamaa wale mashallah kwa dhikri, masha Allah, umewasifu hujawasifu? Kile jambo halitakiwi. Mtu wa bid'a ukimsifu kwenye moja, tayari umeharibu dini yako. Watu wataghururika kwamba pamoja na maovu yake, lakini kumbe ana dhikri nyingi, na akifanya dhikri nyingi amemcha Allah, na Allah amesema udhkurullaha dhikran kathira. Sema hao ni watu wa dhikri, fanya dhikri mpaka anayumba. Na kufanya dhikri huku ukiumba imekatazwa, kusoma Qur'ani huku ukiumba pia imekatazwa, kwa sababu hii ni kawaida ya ahlu kitab. Hawa wanapohubiri injili yao ndio anasema kwa jina la Yesu huku akiumba, kwa jina la Yesu, Bwana Yesu asifiwe, na kadha na kadha, anayumba yumba hivi. So anasoma Qur'ani, amma yatasaalun anin naba'il azim, na wewe unayumba yumba, tayari ushatekwa na hakuna hilo. Kaa utulie, taja Allah tabarak wa taala kwa khushu' na unyenyekevu, fanya dhikri yako kwa unyenyekevu. Hawa watu hata kama unaona wanafanya dhikri huku anayumba hivi, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, hawajui hawa. Hakadha. Sisemi hawa ni watu wa dhikri. Haulai yutawibuna al-usata, usiseme hawa wanawafanya wanawaingiza kwenye toba watu wenye kumwasi Allah. Wanafanya dawa huko, wanawazoazoa, wanawaleta msikitini, wanawaingiza kwenye toba watu ambao walikuwa wanamuasi Allah, walikuwa mateja, walikuwa hawaswali, walikuwa wanavuta bangi, walikuwa wazinifu, walikuwa wachangudoa. Walipokutana na watu hawa wamefanyeje? Wameacha kabisa. Watu hawa wanawaingiza kwenye toba wale wenye kumwasi Allah. Nyinyi hamtakiwi kuliangalia hili. Kama yuqalu fi jamaati tablighi, kama inavyosema kwa watu wa tablighi. Tablighi ukiwaangalia kwa uwazi ni mtu ambaye anavaa kilemba. Kilemba ni sunna, sio sunna? Sunna. Hosema watu wanavaa vilemba hawa wanahuisha sunna. Anavaa kanzu anytime. Kanzu ni sunna, sio sunna? Sunna. Anafuga ndevu, ndevu ni sunna, muda wote anakitana. Ana mswaki mkononi, mswaki ni sunna. Mtu ana dhikri, ana tasbihi kanyololo la onda barabarani, msikitini, nyumbani kwake, kitabu chake cha adhkari kipo hapa, na kila akikutana na mtu anamfanyia da'wa. Siliangalia hili.
Afu wenyewe wapole, mashaallah mashaallah, basi mashaallah. Usiliangalie hili, hiyo mashaallah yako ondoka nayo na bid'a yako. Maadamu mubtadi'a, maadamu hawa matablighi ni watu wa bid'a, sufiyatan, nao pia ni masufi, fala taghtarra bihim, msidanganyike na hao matablighi ni masufi, eh? Mnafahamu eh? Kwa sababu gani? Yule kiongozi wao ambaye anaitwa Muhammad Ilyas, Muhammad Ilyas yeye ni sufi, alikunywa Hijaz ya tariqa zote nne, alikunywa Hijaz ya tariqa nne. Na Hijaz maana yake unakunywa maji yale, mwanzo ilikuwa ni maji ya Zamzam. Kienda Maka kule unachukua maji ya Zamzam, kishafika hapa yale maji yanawekwa sukari, akishawekwa sukari, wale watu wanaotaka kupewa ijazi unaingia kwenye chumba maalum, unafungwa mlango, kishafungwa mlango panaulizwa, je, hapa kuna mtu kinyume na sisi masufi? Hapana. Wanaimba semeni la ilaha illa Allah, wanaimba umo. Alafu yule murshidi wao, kiongozi wao, sijui khalifa, ndo anawanywesha maji. Ukishakunywa yale maji yenye sukari, tayari kuanzia siku hiyo wewe umepewa ijaza, yani inajuzu kujinasibisha na tarika ile. Sasa huyu Muhammad Ilyas yeye alishakunywa tarika nne na tarika zote za kisufi. Madhehebu yake ni Hanafiyun, mfuasi wa Imamu Ahmad ni Abu Hanifa. Na wakisali wenyewe mikono yao wanaweka hivi kama wanangiri hivi. Kwa hiyo matablighi ni masufi bwana. Kwa hiyo anayemfuata sufi, dawa hii kaianzisha sufi, na wanaofuata ni masufi. Naam, huu ni utangulizi wa mada hii.